Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, uchambuzi wetu tuanzie kule nchini Yemen ambapo tunaambiwa kwamba shambulio la kombora la Wahouthi limeumiza vibaya na kuambia mabaharia wa Marekani. Baharia mmoja amejeruhiwa vibaya baada ya meli ya mizigo katika ghuba ya Aden kushambuliwa na kombora lililorushwa na Wahouthi nchini Yemen, jeshi la Marekani limesema. Baharia huyo aliyejeruhiwa alisafirishwa kwa ndege hadi katika meli nyingine kwa matibabu. Wanasema aliongeza kuwa wafanyakazi walikuwa wakizima moto kwenye meli hiyo ya MV Verbena, meli yenye bendera ya Poland iliyomilikiwa na Ukraini iliyoendeshwa na Poland. Taarifa hiyo ilisema baadaye kwamba iliharibu boti mbili za doria za Wahouthi, meli moja isiyo na rubani pamoja na ndege isiyo na rubani kwenye bahari ya Shamu katika muda wa saa 24 zilizopita. Ilibainishwa kuwa mifumo hii inaleta tishio kwa Marekani, vikosi vya muungano pamoja na meli za wafanyabiashara katika kanda hiyo. Waasi wa Houthi hapo awali walisema kwamba walifanya mashambulizi kwenye meli tatu ndani ya saa 24 zilizopita, ikiwa ni pamoja na MV Verbena, ili kulipiza kisasi uharibifu unaofanywa dhidi ya watu katika ukanda wa Gaza na kujibu uchokozi wa Marekani pamoja na Uingereza dhidi yetu. Shambulio hilo la hivi punde limekuja siku moja tu baada ya kundi linaloungwa mkono na Irani kulenga meli inayomilikiwa na Ugiriki katika bahari ya Shamu na kusababisha mafuriko makubwa kwenye meli hiyo. Kundi la Wahouthi lenye silaha linajiona kama ni sehemu ya muhimili wa upinzani unaoongozwa na Irani dhidi ya Israeli, Marekani pamoja na Magharibi. Wanasema Wahouthi ni watu ambao wanasapotiwa na Irani kwa 100%. Na mpenzi mtazamaji, kule nchini Urusi pamoja na Ukraini tunaambiwa kwamba G7 wameipatia Ukraini mkopo wa dola bilioni 50 kutoka kwa mali ya Urusi. Kundi la G7 limekubali kutumia mali ya Urusi iliyokamatwa ya takribani dola bilioni 50 kwa Ukraini kuisaidia kupambana na majeshi ya Urusi ambayo yamevamia nchi hiyo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba ni ukumbusho mwingine kwa Urusi kwamba haturudi nyuma, lakini Moscow imetishia hatua zinazoumiza sana za kulipiza kisasi. Pesa hizo hazitarajiwi kufika hadi mwisho wa mwaka, lakini inaonekana kuwa suluhu ya muda mrefu wa kuunga mkono juhudi za vita na uchumi kwa Ukraini. Pia katika mkutano wa kilele wa G7 nchini Italia, Rais wa Ukraini Zelensky pamoja na Biden walitia saini mkataba wa miaka 10 wa usalama kati ya Ukraini pamoja na Marekani uliopongezwa na Kiev kama ni wa kihistoria. Makubaliano hayo yanatazamia msaada wa kijeshi wa Marekani na mafunzo kwa Ukraini, lakini haitoi ahadi ya Washington kutumia anakuambia wanajeshi kupigania shirika wake. Baadhi ya mali zenye thamani ya dola bilioni 325 anakuambia zilizuiliwa na G7 pamoja na EU kufuatia uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini mnamo mwaka wa 2022. Chungu anakuambia cha mali hiyo kinazalisha takribani dola bilioni 3 kwa mwaka za faida. Chini ya mpango wa G7, dola bilioni 3 zitatumika kulipa riba ya kila mwaka ya mkopo huo wa dola bilioni 50 kwa Ukraini uliotolewa kwenye masoko ya kimataifa. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na wanahabari katika ukumbi huo, Rais Joe Biden amesema mkopo huo wa dola bilioni 50 utasaidia Ukraini kwa kumkumbusha Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba hatutasalimu amri. Kiongozi huyo wa Marekani alisisitiza kuwa Bwana Putin hawezi kutusubiri, hawezi kutugawa na tutakuwa pamoja na Ukraini hadi anakuambia washinde katika vita hivi. Rais Zelensky aliwashukuru wa Marekani pamoja na mashirika wake wengine kwa msaada huo. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka nchini Nigeria pale ambapo tunaambiwa kwamba Rais Tinubu amefanya mzaha baada ya kuanguka katika hafla. Rais wa Nigeria Bola Tinubu amepuuza kuanguka kwake wakati wa sherehe za siku ya jana, akisema ilikuwa ni utamaduni wake. Anakuambia Tinubu ameeleza kuwa kuanguka kwake hafla katika hafla hiyo ni kuadhimisha miaka 25 ya demokrasia nchini.
Tinubu mwenye umri wa miaka 72 alianguka alipokuwa akipanda ngazi kwenye gari ambako alipaswa anakuambia kupelekwa karibu na bustani ya Angel Square katika mji mkuu wa Abuja. Baadaye jioni alipokuwa akitoa hotuba kwenye karamu iliyoandaliwa kama ni sehemu ya matukio ya siku hiyo, gavana huyo wa zamani katika jimbo la Lagos alibaini kuwa alikuwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuanguka. Mapema siku ya leo asubuhi nilikuwa na Gwaz na iko kwenye mtandao ya kijamii. Wamechanganyikiwa kama nilikuwa nafanya buga au kufanya babariga, ngoma mbili maarufu nchini Nigeria. Lakini anasema ni siku ya kusherehekea demokrasia huku nikifanya edobeli, muda wa Kiyoruba wa kujisubudu kusalimia wazee. Kwa siku hiyo mimi ni mvulana wa jadi, alifanya kobale yangu. Mmoja wa wasaidizi wake ameeleza kwamba hatua mbaya, na akasema rais ameweza kuendelea na programu iliyobaki katika siku hiyo. Moja kwa moja aliendelea na sherehe na hakuna maswala, aliandika katika ukurasa wa X msaidizi wake. Na kule nchini Thailand, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba tembo moja katika bara la Asia katikati mwa Thailand amejifungua watoto mapacha katika kile ambacho walezi wamekitaja kuwa ni miujiza. Mama huyo Chamchuri mwenye umri wa miaka 39 hakutarajiwa kujifungua pacha, na alipojifungua ndama wa kiume Ijumaa iliyopita, wafanyakazi katika kasi la tembo anakuambia walifikiri kwamba amemaliza kujifungua, lakini wakati wa kumsafisha ndama wa kwanza na kumsaidia kusimama kwa miguu yake walisikia kishindo kikubwa na kuanguka, wakagundua kuwa amejifungua ndama wa pili. Kizazi cha pili kilimtia mama hofu na walezi walilazimika kumzuia kumkanyaga ndama jike, mlinzi mmoja aliwaambia kwenye harakati hizo. Kanda za kusisimua katika mitandao ya kijamii zimeonyesha umati wa walezi wanaojulikana katika eneo hilo kama ni Howlers wakimtenganisha ndama jike na mama yake, huku damu kutoka kwa uzazi bado zikionekana katika miguu yake. Pacha anakwambia hutokea katika 1% tu ya watoto wa tembo wanaozaliwa na dume na jike, ni nadra zaidi kulingana na Save Elephant, shirika la utafiti. Mara tu anakuambia tulipomtoa mtoto wa pili wa ndovu mbali na mama yake, mtoto alisimama. Sote tulikuwa tukishangilia kwa sababu ni miujiza, daktari wa mifugo alisema. Siku zote tumekuwa tukitaka kuona pacha wa tembo, lakini sio kila mtu anaweza kuona. Hii ni kwa sababu haifanyiki sana, alisema Bi Malezi ambaye alikuwa katika mbuga ya tembo na yeye mwenyewe ni mama wa watoto mapacha. Shalini Cons Maoth mwenye umri wa miaka 31 alivunjika mguu alipokuwa akimzuia mama huyo. Nilifurahi sana, sikuweza kuhisi maumivu, aliambia VOA na kuongeza alihisi ukubwa wa majeraha alipoletwa hospitalini. Na kule nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchi hiyo imeondoa ushuru wa mayai pamoja na vitunguu. Wanasema Kenya imependekeza kuondoa ushuru wa mayai, viazi pamoja na vitunguu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika hatua zinazoweza kukuza biashara ya ndani ya jumuiya hiyo. Katika mkutano wa awali wa bajeti ya mwezi Mei, mawaziri wa fedha wa East Africa Community walikubaliana kuhusu baadhi ya hatua za kulinda viwanda katika eneo hilo. Waziri wa fedha wa Kenya Njulili alisema siku ya jana akitoa hotuba ya bajeti ya 2024/25 mbele ya bunge, alipendekeza kwamba kuondoa ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa hizo mwaka jana ambao uliathiri uhusiano wa kibiashara kati ya Kenya pamoja na majirani zake. Ili kukuza biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki, anasema kwamba tunapendekeza kuondolewa kwa ushuru huu wa mayai, viazi pamoja na vitunguu kutoka nje ya nchi, kutoka nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuzingatia sheria za utoaji wa bidhaa za East Africa. Kuondolewa kwa ushuru huo kunaweza kuwa ni matokeo ya mazungumzo kati ya Rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, kwani Uganda imekuwa ni muuzaji mkubwa wa mayai nchini Kenya.